Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa WALIOOA UKOO WETU WANAKUFA KWA AJALI TU. TULIOOA UKOO WAO WANAKUFA NJIANI. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya pili. Sasa miezi 6 ilikatika tangu tulipomzika kaka mkubwa. Siku hiyo nilirudi nyumbani nikamkuta baba ameshika panga natoka. Akasema anakwenda shambani kukata miti kwa ajili ya kuja kujengea banda la kuku, nikamwambia sawa. Mimi niliendelea na mambo yangu mengine hapa na pale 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 nyumbani. Hadi ikafika mahali giza likawa linakaribia kuingia, jua lilishazama. Baba alikuwa hajarudi. Mara nilimuona mzee mmoja anakuja nyumbani akiwa mbio mbio huku akihema sana. Nilishtuka sana. Nikamuuliza kulikoni, akaniambia, Solomoni, baba yako ameanguka kwenye mti. Tukamkimbiza hospitali, sasa wewe ni mwanaume, jikaze. Baba yako njiani amefariki dunia. Maiti imepelekwa hospitali, jikaze mwanangu. Wajulishe na wenzako. Baada ya kusema hayo akaondoka zake. Pale pale niliangua kilio kama mtoto mdogo. Nilianguka chini huku nikilia sana. Mama alikuwa ametoka, sijui alikokuwa amekwenda. Dada yangu mjane yule ambaye mumewe alifariki dunia katika ajali ya kwanza kabisa. Yeye alikwenda kusuka mtaa wa pili tu. Ndugu wengine wao walikuwa wakiishi maskani kwao. Basi mama mmoja jirani ndiye aliyesikia kilio changu. Akaja mbio na kuniuliza kulikoni. Nikamwambia baba amekufa. Alianguka kwenye mti akaanguka, kabla ya kufika hospitali amefariki dunia. Yule mama alitoka mbio, mara akaja mume wake. Akaniinua na kuniingiza ndani huku akinipa pole kwa kunipiga-piga. Ulikuwa msiba mkubwa sana. Watu walijaa nyumbani. Tayari ulikuwa msiba mkubwa. Mama na dada wao waliletwa kwa kubebwa kutoka huko walikokuwa. Ikawa kilio kikubwa pale nyumbani. Na baada ya mazishi ya baba tuliweka kikao kikubwa kujadili. Kaka yangu wa pili kuzaliwa kwa mama mkubwa ndiye aliongoza kikao hicho. Uhoji inakuwaje familia inakumbwa na vifo vya ajabu ajabu. Kumbe nilivyokuwa nawaza mimi, wapo ndugu zangu wengine nao walikuwa wakiwaza hivyo hivyo. Kaka alisema hivi, ni muhimu kujiuliza sana. Baba alifariki dunia akipelekwa hospitali. Kwa hiyo alifia njiani. Kaka mkubwa naye alifariki dunia akiwa ametolewa hospitali anapelekwa kwa mganga. Naye kafia njiani. Haya, baba mdogo juzi kafariki dunia baada ya kuanguka kutoka juu ya mti akiwa anakimbizwa hospitali. Kwa hiyo kafa njiani. Mashemeji zetu wawili wao wametotoka kwa vifo vya ajali. Tena wakiwa wanatoka mahali kwenye shughuli, hamuoni kama kuna kitu. Nilinyosha mkono haraka sana nikaruhusiwa kuongea. Nikasema ulichokiongea kaka na mimi nilijadili na marehemu baba kuhusu hilo hilo. Tofauti yetu mimi na baba, yeye alisema vifo vinavyotokea ni kawaida wala hakuna kitu. Basi tulijadili sana. Mwishowe ikapangwa kwamba tusisubiri siku ya 40 ya kumaliza msiba, bali kesho yake watu wazima wawili waende kwa yule mganga tulikuwa tunampeleka marehemu mama mkubwa akatuangalizie kuna nini. Waliteuliwa ndugu wawili ambao ni wajomba zetu. Kaka mkubwa alisema maana tukisema tusubiri 40 usikute wakawa wamebaki watu wawili tu katika familia. Maneno yake yaliungwa mkono na kikao chote. Waliteuliwa ndugu wawili ambao ni wajomba zetu. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya tatu tangu kuzikwa kwa marehemu baba. Mtaa mzima ulikuwa kimya. Watu hawakuamini kama baba Solomoni amefariki dunia. Solomoni ni mimi. Basi baada ya kikao watu walitawanyika.
Wakurudi maskani kwao walirudi, wakubaki walibaki. Lakini walioteuliwa walitakiwa kuhakikisha kwamba wanaleta majibu haraka iwezekanavyo, ili kama kuna kitu cha kurekebisha turekebishe haraka sana. Dada zangu hata waliolewa walibaki, hata dada wa upande wa marehemu mama mkubwa pia walibaki. Kaka mmoja wa mama mkubwa naye alibaki. Kwa hiyo nikawa naye mimi sebleni, ambapo tulilala tangu siku ya kwanza ya msiba ulipotokea. Kaka huyu akaniambia, Solomoni, mimi napata shaka kwamba kuna kitu kimetupwa kwenye huu ukoo, ukoo wa kina mama zetu, kwa sababu mabinti wanafiwa na waume zao kwa ajali. Wanaume wanakufa njiani. We angalia baba wote wawili na mtoto wao mkubwa wamekufa wakiwa wanakimbizwa kwenye matibabu. Mashemeji zetu wao hapo hapo ilipotokea ajali. Maneno hayo alisema kaka yangu, mtoto wa mama yangu mkubwa, nilikubaliana naye. Miezi 7 ilipita tangu tumzike baba. Siku hiyo mimi nilipigiwa simu na mtu nisiyemjua, akaniuliza, "Wewe ni Solomoni?" Nilimwambia ndiyo, mimi ni Solomoni, akakata simu. Nilimpigia mimi nikiamini kwamba huenda simu yake ilisha salio, lakini hakupatikana tena hewani. Basi nililala nikisema atakapokuwa hewani kama bado atakuwa ananihitaji atanipigia. Masaa mawili tu mbele, mlango mkubwa nyumbani uligongwa kwa nguvu, huku mtu akisema, "Hodi wenyewe humu ndani." Nilikurupuka nikatoka chumbani. Lakini wakati natoka nikasikia mlio wa mlango chumbani kwa mama nao unafunguliwa. Tukakutana sebleni wote, nyuso zetu zilijaa hofu na wasiwasi mwingi. Nilikwenda kufungua mlango mimi, nikakuta na sura na mzee mmoja anakaa nyumba kama ya sita kutokea nyumbani kwetu. Alionesha sura ya huzuni sana. Alikunja mikono kama anayeomba radhi kwa jambo fulani, akasema, "Jamani, kuna taarifa sio nzuri. Mkwe wenu amepata ajali ya gari. Amekanyagwa pale kwenye mzunguko. Amepoteza maisha pale pale. Na maiti imechukuliwa na gari kupelekwa hospitali." Alimaanisha ajali ilimpata shemeji yangu mwingine ambaye ameoa dada yangu watatu kuzaliwa. Yaani mume wa dada yangu ndiyo kafa kwa kukanyagwa na gari. Nasikia alikuwa na marafiki zake wanatoka kuangalia mpira sijui wapi huko. Hii taarifa ilitujia tukiwa tumelegea miili mapema kabla ya taarifa yenyewe kutufikia. Mlango mkubwa ulivyogongwa tu, tulishapata taarifa za kiroho kwamba familia yetu imepata msiba mkubwa. Nakumbuka mama alianza kulia siku ya pili baada ya kuwepo kwa msiba nyumbani kwa dada. Maana wote tulikwenda msibani. Ninamaanisha msiba haukuwekwa nyumbani kwetu. Tena ni baada ya kumwona dada mwenye mume analia sana. Sasa hapa ndipo maneno maneno yalipoanza mitaani. Watu wakawa wanaeneza habari mitaani kwamba familia yetu ina mkosi au pengine kuna kitu kimefanyika. Haiwezekani watu wawe wanakufa kimaajabu kirahisi rahisi tu yani. Wako marafiki zangu wa karibu walikuwa kiniuliza waziwazi kabisa, mbona nyie Solomoni mnakufa kwa maajabu sana? Mna nini mmefanya? Sikuwa na la kujibu zaidi ya kujitetea kwamba mbona kawaida sana. Maneno mitaani yalikuwa mengi sana hadi watu wakawa wanaorodhesha ndugu zetu walivyokufa na aina ya vifo vyao. Hebu angalieni wenyewe. Baba zao wote wawili na mtoto wao yule mkubwa wote wanakufa wakiwa wanakimbizwa kwenye matibabu. Mashemeji zao nao wanakufa hapo hapo zinapotokea ajali. Sijui nani mchawi au pengine mama Solomoni ndiyo anawaua wenzake. Hapo walimaanisha kuwa eti vifo vyote vilivyotokea chanzo ni mama yangu mzazi, mama Solomoni. Iliniuma sana. Ijapokuwa kulikuwa na ukweli kwamba kulikuwa na kitu kinaitafuna familia za pande zote, kwa mama mkubwa na kwetu, yani kwa mama yangu mimi. Sasa kifo cha shemeji yangu huyu, ndugu zake walisema wao huwa wanakwenda kuzika kwao Rombo mkoani Kilimanjaro. Kwa hiyo maandalizi yalifanyika kwa kusafirisha mwili wake kwenda Rombo.
Mimi nilikuwa ni miongoni mwa waombolezaji waliojiandikisha kwenye daftari kwa ajili ya kwenda au kusafiri. Lakini walikuwepo waume wawili wa dada zangu wawili watoto wa mama mkubwa. Nilipogundua na wao wanakwenda, nilijiuliza hivi, ina maana hawana hili wala lile, kwamba wao waliooa wanawake wa ukoo wetu vifo vyao ni vya ajali tu. Nilimfuata kaka yangu mtoto wa mama mkubwa, yule ambaye tuliendelea kulala wote hata baada ya kumaliza tatu kwenye msiba wa baba. Nikamwambia hawa mashemeji zetu wawili nimeona majina yao kwenye daftari la waombolezaji ambao wanasafiri kwenda Rombo. Ina maana hawaogopi kufa kwa ajali. Akasema no, hujaelewa Solomoni. Mashemeji wanaokufa kwa ajali ni wale waliooa kwenye nyumba yenu. We si umeona? Hadi sasa nani amekufa kwenye mashemeji zangu mimi? Kwa kumbukumbu za haraka haraka alikuwa sahihi kabisa. Kwa sababu huyo shemeji alifariki dunia mwisho, ambaye ndiye tulikuwa tunajiandaa kumsafirisha Rombo, alimuoa dada yangu mimi, sio kwa mama mkubwa. Basi nikasema kweli, maana hata rekodi zinasema hivyo. Maana kwa upande wa mama mkubwa aliyekufa ni baba mkubwa tu, wakati akikimbizwa hospitali kutibiwa. Kaka mkubwa naye akikimbizwa kwa mganga wa kienyeji kutibiwa baada ya kumwiba hospitali. Basi safari ilianza. Mwili wa shemeji tuliupeleka Rombo. Na kumbuka tuliingia kijijini kwa shemeji saa 2 asubuhi ya siku iliyofuata. Tulizika siku hiyo hiyo saa 10 jioni kwenye makaburi ya familia ambayo yapo nje ya nyumba. Kisha tukalala hadi kesho yake asubuhi kwa ajili ya kugeuza kurudi tulikotoka. Sasa kuna rafiki wa marehemu, yeye alikuwa na usafiri wake. Akamwambia mmoja katika mashemeji zangu ambaye amemuoa dada upande wa mama mkubwa, waondoke wote kwenye gari kwa sababu miongoni mwa watu aliowabeba kwenye gari lake wawili waliamua kubaki Rombo kwa muda wa siku 7 ndio wanageuza. Basi bwana shemeji alipanda. Kwa hiyo mwenzake tukawa naye kwenye basi dogo tulilokodi. Sisi wa kwenye basi ndio tulioanza kuondoka, sijui wao waliondoka muda gani. Ilikuwa kwenye saa 5 asubuhi hivi, shemeji alinifuata kwenye siti niliyokaa. Alikuja kwa kasi sana akasema, "Shemeji, ajali imetokea. Nimepigiwa simu na dada yako." Dada yangu alimaanisha mke wake ambaye ni mtoto wa mama mkubwa. Nilishtuka sana nikamuuliza, "Kweli?" Akasema kweli kabisa. Nimepigiwa simu sasa hivi hapa. Mara simu yangu nayo iliita. Aliyenipigia ni yule kaka yangu tuliyejadili kuhusu vifo vya ajabu vinavyotokea. Yeye alikuwa kwenye gari lingine binafsi. Nikapokea haraka sana huku mapigo ya moyo yakinienda kwa kasi. "Solomoni, umeona sasa maneno yako?" Akamtaja jina. Amefariki dunia ajalini sasa hivi hapa, mko wapi? Nilihamaki sana, nilitaja tulipo. Akasema simameni mahali ili tujadili kwanza. Huku msiba ni mbichi kabisa, yani simameni hapo hapo mlipo. Tulisimamisha gari pembeni. Shemeji yangu aliyenipa taarifa za mwanzo kabisa aliwatangazia watu wote waliokuwa kwenye gari kwamba gari moja ambalo tuliliacha msibani likaondoka nyuma yetu limepinduka. Akasema lakini tunafuatilia ili tujue hali ya waliokuwemo ndani ya gari. Watu walishtuka sana. Hata wengine walishika vichwa kwa ishara ya kukosa amani kufuatia taarifa hizo. Sasa iko hivi, yule shemeji ambaye alipata ajali ikasemekana amefariki dunia yeye peke yake, kwao ni Dodoma. Kwa hiyo kwa vyovyote itakavyokuwa ni lazima mwili wake upelekwe Dodoma. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.